Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa PDK Generation Channel, karibu kwenye makala yetu kwa siku ya leo. Lakini kwa siku ya leo tutakuwa na jambo la tofauti kidogo. Ni jambo la kisiasa, lakini linahusu Wizara ya Afya pia, kwa sababu mada ambazo tumekuwa tukiweka humu ni mada za kiafya, na kwa siku ya leo kama baadhi yenu mnavyofahamu, yamefanyika mabadiliko kidogo kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Wizara ya Afya ambayo ndio inasimamia sekta ya afya kwa ujumla, pia yametokea mabadiliko kadhaa. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaweka video fupi ambayo itakwenda kuangalia mabadiliko yaliyofanyika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa siku ya leo tarehe 8 Januari 2022. Kabla hatujaangalia haya mabadiliko, tukumbuke kwamba wizara hii ya afya ilikuwa inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini kwa siku ya leo, muda mfupi uliopita, imetoka taarifa kwa vyombo vya habari ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya muundo wa wizara, uteuzi wa mawaziri na manaibu waziri, na kuwahamisha wizara, mawaziri na naibu mawaziri katika wizara mbalimbali. Kuna baadhi ya wizara ambazo zimekuwa na muundo mpya ambazo ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na Wizara ya Afya. Sasa hapa hizi wizara mbili, hii ya pili na ya tatu, hii Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na Wizara ya Afya, hizi ni wizara mpya, zimekuwa na muundo mpya. Na hizi zimegawanywa kutoka kwenye wizara mama ya mwanzo ambayo ilikuwa inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo sasa imezaa wizara mbili, ambapo moja itabaki kama Wizara ya Afya peke yake, na nafikiri tangazo tulilisikia siku za karibuni wakati rais akiwa anatoa moja ya hotuba zake, nafikiri ilikuwa ni kongamano fulani kwenye mambo ya kijamii. Alafu nyingine itakuwa ni Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo hii itakuwa ni wizara mbili tofauti. Naam, sasa pamoja na kwamba zimekuwa wizara mbili tofauti, lakini pia kumekuwa na mabadiliko ya viongozi wa wizara hizi. Wizara ya Afya amerudishwa, naweza nikasema amerudishwa kwa sababu aliwahi kuwa waziri wa afya pia. Wakati huo hii wizara ikiwa ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Bi Ummy Mwalimu ndo amekuwa waziri wa Wizara ya Afya, na naibu waziri wake ameendelea kuwa Dr. Godwin O. Mollel. Lakini vile vile aliyekuwa waziri katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy O. Gwajima, huyu sasa anakwenda kuwa waziri kwenye wizara hii mpya ambayo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Anakwenda kuwa waziri wake anakwenda kuwa Dr. Dorothy Gwajima, ambaye atakuwa waziri akisaidiana na Bi Mwanaidi A. Khamis ambaye atakuwa naibu waziri wake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa PDK Generation, hayo ndiyo mabadiliko ambayo yamefanywa, na nimependa kuzungumzia haya ambayo yako kwenye sekta ambayo kwa sasa tunadili na mada zake, sekta ya afya. Yapo mengine ambayo yamefanyika kwa wizara nyingine, kwa hiyo ukihitaji unaweza ukayapata kwa kupitia website mbalimbali, ikiwa ni pamoja na website ya Ikulu pamoja na Kurasa mbalimbali za serikali na za vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo baada ya kusema haya, seme kwamba tutaishia hapa kwa leo, lakini kipindi kitakachofuata tutaendelea na mada yetu ya namna ya kupata mtoto wa jinsia fulani, namna ya kufanya ili uweze kupata mtoto wa jinsia fulani. Na tumeanza na jinsia ya kiume, baada ya hapo tutaendelea na jinsia ya kike, na baadaye tutaongelea habari ya mapacha na vitu vya namna hiyo. Nizidi kukusii sana ewe mtazamaji, naomba usubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, lakini vile vile unaweza ka like na kushare pamoja na kucomment. Kama una lolote unataka kutuambia, unaweza kufanya hivyo kwenye channel yetu hii ili tuweze kusonga mbele na kuelimishana masuala mbalimbali hasa yanayohusu afya. Asanteni sana.